Kwa ajili ya kumpa muda kocha mkuu mpya wa kikosi hicho Robertinho ambaye anajiandaa na kikosi chake ili kikirudi kiwe na moto mzuri zaidi. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema tunamshukuru rais wetu wa heshima Mohamed Dewji kwa mwaliko huu wa kwenda Dubai, ikiwa huko katika kambi yao ya Kishua ambayo ina kila kitu cha kisasa kuanzia gym, bwawa la kuogelea na uwanja wa mazoezi. Simba inatarajiwa kucheza mechi mbili za kirafiki kabla ya kurudi Januari 14 mwaka huu. Baada ya hapo tuende kwa ofisa habari wa Dar es Salaam African Ally Kamwe amefunguka kwamba kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa Januari 15 mwaka huu watahakikisha na watatikisa nchi kwa usajili mkubwa watakaofanya. Usajili wa dirisha dogo uliofanyika Disemba 16 ulifunguliwa Disemba 16, 2022 na unatarajiwa kufungwa Januari 15, 2023, huku Yanga ikiwa tayari imesajili kiungo Mudathir Yahaya. Kamwe amefunga kwamba kwa sasa wanaendelea kuboresha kikosi chao baada ya kuongezea mkataba nyota wao ambao ni muhimu akiwemo Diarra na Aucho, na wanaendelea kuboresha mikataba kuendana na ripoti ya benchi la ufundi. Amesema kwa upande wake na kwa upande wa kusajili wachezaji wapya hata atajulisha na Mudathir Yahaya ndio wa kwanza kusajiliwa, bado anaendelea na mipango ya kuongeza nguvu mpya zaidi ndani ya kikosi chao cha Dar es Salaam Young African. Huko huko kiungo mpya wa Yanga ambaye amesajiliwa Mudathir Yahaya ameweka wazi kuwa kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Nasri Nabi kina wachezaji wazuri, jambo ambalo linamfanya azidi kupambana. Ingizo hilo jipya ndani ya Yanga, mchezo wake wa kwanza kucheza ilikuwa ni dhidi ya KMKM katika Kombe la Mapinduzi 2023 ambapo aliingia dakika ya 77 kuchukua nafasi ya Clement Mzize. Kwenye mchezo huo Yanga ilishinda bao 1-0 lililofungwa na Dickson Ambundo. Mchezo wa pili Yanga ililazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Singida Big Stars ambapo Mudathir Yahaya alianza kikosi cha kwanza. Mudathir Yahaya amesema Yanga ina wachezaji wazuri na mimi pia nimo ndani ya kikosi chenye wachezaji wazuri. Naamini kwamba tutapambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwenye mechi zetu zinazokuja. Hayo ni maneno ya Mudathir Yahaya ambaye ameweza kusajiliwa juzi na kuanza kazi katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam African, lakini pia ni michezo yake miwili amechezea kunako Mapinduzi pale Zanzibar. Baada ya hapo tuende kwenye Top Sport mseto, tuna NBA ambapo ni Boston Celtic wapo ugenini AT wakiwavaa San Antonio Spurs. Boston wataingia katika mchezo huo wakiwa wametoka kuwaadhibu Dallas kwa kete 124-95, wakati Spurs wakitoka kuwaadhibu 117-114 kutoka New York Knicks. Na Raport watawaalika Portland na Portland wamepoteza mchezo mechi sita mfululizo. Miami Heat wanawakaribisha kina Kevin Durant wakiwa Brooklyn Nets, lakini katika mechi 10 za mwisho walizokutana Heat kashinda mechi sita na Nets kashinda mechi nne zaidi. Baada ya hapo tuangazie kimataifa. Ni kikosi cha Liverpool licha ya kupata sare bado kina kazi kwenye mchezo wa marudiano wa kombe la FA dhidi ya Wolves. Na kwenye mchezo wao waliocheza uwanja wa Anfield ilibaki kidogo watunguliwe, lakini VAR iliwaokoa kwa kuligomea bao la Totti aliofunga dakika ya mwisho katika sare ya 2-2 kwenye uwanja wa Anfield. Na Totti alifunga dakika ya 82 na kuibua shangwe katika eneo la ugenini ambalo hatimaye lilizimwa baada ya bao lao la kuotea katika eneo la nyongeza lilipoamriwa na kocha wa Wolves. Amesema kwamba haiwezekani, lakini kuna mtu amewaambia kuwa ni offside. Tumeona picha na haipo hivyo. Ilionyesha matokeo ya mwisho katika pambano la kukumbukwa la kombe la FA huko Anfield ambalo Wolves waliongoza baada ya dakika 26 na kwa shukrani za Goncalo aliyefunga bao la wazi na lile la pili ni mali ya Hauge kunako dakika ya 66.